Manyoni, nimefurahi kukukuta hapa. Mwenyekiti wa halmashauri, wenye halmashauri hii ambao wanashughulika na mambo mbalimbali, diwani wa kata, diwani wa tarafa, dada yangu wa tarafa hii ya Nkonko, katibu wangu wa UWT, mama yangu, ndugu watendaji wote wa serikali mliopo hapa, kiongozwa na mtendaji wetu wa kata, mzee wangu ambaye kwa kweli nimekutana naye mara kadhaa nyingi, na kiongozi wetu wa TANESCO ambao tunaye hapa leo. Nikushukuru sana, umeendelea kuwepo na sisi ndugu Kiula, japo tuliomba sisi tutembee wenyewe, lakini umeona na inaonekana una chembe chembe za Chama cha Mapinduzi. Pigeni makofi. Niliomba nitembee sisi hivi, alafu tukutane na viongozi wa kata na wa vijiji, tuwajibu hoja za wananchi, ili tusiwe na misafara mirefu hivi ya watu wengi, alafu tunakwamisha majukumu mengine kule kwenye maeneo yetu ya kazi, halmashauri, kwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu kama ninaweza kutembea na mkuu wa wilaya au naweza kutembea na ofisi ya mkuu wa wilaya, maana yake ningetembea nao siku 20 na kitu. Leo tuna siku na kata ya 4, tunatakiwa kwenda kata 32. Kwa hiyo unaweza kuchukulia kwamba ni siku ngapi kwa siku unatembea kata mbili. Kwa hiyo ukitembea na msururu wa viongozi wa serikali unatumia mafuta vibaya, kutumia rasilimali za muda, bora wangeendelea kuhudumia wananchi ili sisi tukatembea wenyewe. Sasa lakini huyu bwana tulikuwa naye kuanzia Iseke, tukawa naye Nkonko, tulikuwa naye Heka, na leo tena nimemwona na pikipiki kanipita kafika hapo. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na ni vizuri sana. Asante sana Kiula kwa niaba ya wenzako. Lakini watumishi wa serikali tuliwepo hapa ndio nilio hasa kuwaomba nikutane na nyinyi. Yaani kwa maana nyinyi ndio mjibu hoja za wananchi. Wanasema hivi kiongozi mwema anaanza kuonekana nyumbani kwake. Hata wewe hapa kama ni kiongozi wa tawi, mwenyekiti wa shina kama shehe wangu alivyosema pale, hajui cheo chake, lakini ni bosi wetu wewe. Wewe ni mwenyekiti wa shina, ni mtu mkubwa mno. Ni bila wewe Chama cha Mapinduzi hakiwezi kufanya vizuri. Wewe mwenyekiti wa shina ndio balozi. Wewe sasa mwenyekiti wa shina, shehe wangu anasema, mimi si mwenyekiti wa nini? Sijui mwenyekiti. Wewe ni bosi wetu bwana. Ni kiongozi wetu. Tuko pamoja shehe wetu? Wewe ni kiongozi wetu. Ndio yani tukianzia uongozi bora kwenye nyumba zetu na familia zetu, maana yake nje tunaweza kwenda kuhudumia vizuri. Kama tutashindwa sisi, yani mimi nikashindwa kuihudumia familia yangu, nikashindwa kuihandle familia yangu, nikashindwa kuinasihi na kuishauri familia yangu, kutengeneza utawala bora kwenye familia yangu, unafikiri nje nikiwa kiongozi wa wengi nitaweza? Kama mimi nyumbani kwangu anakuja mzee huyu kunitengenezea familia yangu, mimi nimegombana na mtoto huyu, nimegombana na mke wangu, mara nimegombana na huyu. Hata mtumishi wa Mungu kweli utakubali mimi nikaongoze watu huku nyumbani kwangu je, nashindwa kuongoza? Utaweza kweli hivyo? Kwa hiyo nilitamani tufanye kazi wenyewe sisi, chama wilaya, chama kata, matawi, kushirikiana na viongozi wa serikali wa ngazi ya kata na vijiji. Tunaye wenye viti, tunaye watendaji. Hao ndio mnaishi nao. Tuangalie hivi sisi kuna mahali gani ambapo tumeshindwa. Na kama kuna jambo tunashindwa, maana yake tunachukua kwa ajili ya kumpa mwenyekiti wa halmashauri atolee majibu, diwani tuliyompa atolee majibu. Wakishindwa hawa wote, ndio natengeneza appointment nyingine ya kuchagua maeneo gani ambayo yamekuwa na changamoto. Sasa nitarudi nikiwa na hao ambao tunafikiri ndio wataweza zaidi kuliko sisi, kuliko kutembea nao wote. Kwa hiyo nyinyi mjue kabisa kuna wajibu wa kuwajibu wananchi maswali yao vizuri kinagaubaga. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kuzungumza nani? Lakini kabla sijaanza yale ambayo tulikuwa tumekujia, naomba nilete salamu za viongozi wafuatao. Hawa viongozi kila siku asubuhi, ndugu mwenyekiti, wanatusalimia, wanataka kujua hali inavyoendelea katika maeneo yetu, na kwa kweli akiwemo Martha Mlata, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Singida, anatusalimia sana, na katika salamu zake anaendelea kutuasa tuendelee na ziara, lakini anaendelea kutuombea Mungu, na anasema viongozi wa dini waendelee kuwepo katika mikutano yote na waendelee kutuombea kwa sababu safari tulio nayo ndefu. Watuombee, lakini pia waiombee na nchi yetu, wamuombee na Mheshimiwa Rais na chama chetu na nchi kwa ujumla, amani na utulivu uendelee kutawala ili tuendelee kupata maendeleo mbalimbali.
Viongozi wetu wa dini tunawashukuruni sana kwa kuendelea kuungana na sisi. Asanteni sana. Salamu zingine ambazo zipo za Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Manyoni, mkuu wa wilaya Kemirembe, ambayo nafikiri mna wote tunamfahamu, alifika katika maeneo haya mara kadhaa. Anatupa salamu sana, na yeye alitamani tutembee naye, tuwe naye hapa, lakini kama nilivyotangulia kusema, tuliomba sisi chama tuje tupokee na tuone yale ambayo yanaendelea. Pale ambapo tunahitajika kuona magumu zaidi, ndipo siku ambapo tutakaporejea, kwa sababu hii ni raundi ya kwanza, raundi ya pili tutakuwa wote pamoja. Lakini ameendelea na majukumu mengine ya ngazi yetu ya wilaya. Naye pia anatusalimia sana, anaomba sana umoja, mshikamano, tuendelee kudumisha, tuendelee kuwa na wamoja, tuendelee kudumisha usalama, na wale ambao wanaendelea na vilimo tuendelee na kilimo, tutumie mbolea ili tuweze kupata mazao ambayo ni stahiki katika maeneo yetu. Ila anatusalimia sana na yuko pamoja na yeye, yuko pamoja na sisi kuchukua hata zile ambayo tunayaona yanamtaka yeye atekeleze, yuko tayari kwenda kuyatekeleza. Tunamshukuru na kwa niaba hilo tumpigie makofi kwa kuendelea kujua hali ya kisiasa mkoa wetu. Asanteni sana.